Na mtazamaji, tukitoka Singida turejee sasa jijini Mwanza ambako ongezeko la watoto wa mitaani, mauaji ya vikongwe na albino vinatajwa kuwa ni matokeo ya wataalamu wa sayansi ya jamii nchini Tanzania kutopewa kipaumbele kwa kuwashirikisha katika mipango inayolenga kudhibiti vitendo hivyo viovu. Hatua hiyo imesababisha wataalamu hao kushindwa kutekeleza wajibu wao kikamilifu wa kubadili mtazamo wa jamii juu ya mambo maovu. Mwanahabari wetu Projestus Binamungu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ngoma zinazoenda sambamba na vyakula vya asili kwa washiriki wa tamasha la Shikome, huku nyama za kuchomwa zikikoleza shughuli nzima, kwani sharti meza kuu ipambwe na maboksi ya minofu kudhihirisha ufanisi wa shughuli yenyewe. Shauku ya wengi ni kujua dhumuni la wanachuo hususan wa taaluma wa sayansi ya jamii kusherehekea Shikome na kile wanachojifunza katika sherehe hizi.
Hiki ni kitu tunakikumbuka kila mwaka sisi kama wanasayansi ya jamii, kwa sababu tunajua kwamba msingi mkubwa wa maendeleo katika jamii, msingi mkubwa wa maadili katika jamii unaanza katika familia.
Kwa hiyo tunapata interaction mbalimbali kutoka kwa ideas za watu wengine ambao tuko nao hapa chuoni, ambao tumetoka sehemu mbalimbali zile.
Katika mkusanyiko huu, afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Mwanza kwa niaba ya mkuu wa mkoa anaeleza changamoto kubwa inayolikabili taifa na mchango hafifu wa wanataaluma wa sayansi ya jamii katika kulinusu.
Lakini sisi sote ni mashahidi kwamba hatujaweza kufika nafasi kubwa kuhakikisha kwamba hili tatizo angalau linapata nini? Ufumbuzi. Sasa ukipita pita katika sehemu ambazo mauaji yanatokea, unaona kabisa kwamba kuna gap ambalo mtu wa taaluma ya sociology anatakiwa aende akalifanyie kazi na hatimaye tupate ufumbuzi.
Nani asiyefurahia kushiriki Shikome? Maridadi wa kumudu midundo ya siku hii pengine laweza kuwa jibu sahihi. Hii ndio maana halisi ya Shikome. Nyama ndio mapambo yenyewe. Kunywa maji ya kiwandani ya masoda mara hapa waweza kuonekana mlimbukeni. Maziwa ndio mahala sahihi. Mimi naitwa Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.